J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Na ni mechi ya matokeo, ni mechi ya kiufundi. Shida ambayo iliyopo wa aliyotutengeneza mpira walituwekea sheria kwa mpira na matokeo matatu, lakini wa mtani anasahau wakati alikuwa anaenda kucheza na hizi timu zingine alikuwa anaenda kama underdog, yani anajilinda na anajiheshimu. Sasa hivi anaenda kama mkubwa kwa sifa ambayo anajipa na jinsi ninavyosikia hapo. Kwa hiyo na wale kule hawatacheza tena na hii timu kama wanacheza na timu ndogo. Kwa watacheza kama watacheza na mkubwa mwenzio. Kwa hiyo kama ni adhabu itamuhusu kweli asipojiheshimu kama wanavyoongea wao hapa.
Unaongelea kwamba mtani anajiamini sana kushinda mbele ya hawa Horoya.
Yaani mtani sio kujiamini, yaani hajui yeye ni timu ya aina gani. Ujue kama ulivyokuja hapa, kuna muda ulifuata utaratibu, lakini kuna muda hutafuata utaratibu kwa sababu ya mazoea. Kwa hiyo hata mtani anavyoenda kule tayari kashazoea, inamaanisha hatafuata utaratibu. Kwa akifika kule ukisikia tatu, sio sisi washabiki wa Yanga tumetaka, wametaka wao. Yaani aina ya maongezi yao na mwalimu wao anavyoongea ni vitu viwili tofauti.
Kivipi?
Yaani ukimsikia Mgunda anakuambia ile yale ni mashindano ya mabingwa na timu zote zilizoingia kule ni kubwa. Kwa hiyo lazima ujiandae kimbinu, kiakili na fitness ya wachezaji. Wao wanakuambia Simba ni kubwa, lazima ikacheze, tuna babu Chama, tuna babu Saidi. Sasa ukiwaangalia hawa watu, mwalimu anaongea hiki, wao wanaongelea nani ndo mwenye taaluma yake? Sasa kwa hicho ni wasifu. Maana kuna mtu mmoja alipita pale kwao, sio kwa bahati mbaya. Kwa leo mimi naanza kuamini alivyowaita wa mambumbumbu, sio kwa bahati mbaya. Yaani ndio maana leo ulimuuliza mtu mmoja kwa nini jezi hazijatoka mpaka leo? Akasema hazina shida, nguo sikukuu inavaliwa siku ya kuku. Uchumi wa Tanzania huu wa ile ya kuungaunga, wataka waje wako uane kwa vunja bei pale. Kama kweli zipo. Maana haya zao zipo. Tuandae mabamsa tena kwenda kulinda kama zile zingine. Au ndo wanamhujumu ile kijana mwenye ile biashara. Wao washachukua hela yao, kwa hiyo wewe kwenye biashara yako utajijua mwenyewe. Zija anaweza kukwambia kapata hasara. Mazile za kwanza sema kapata hasara. Hii ni biashara. Kama kweli wanaamini. Vilabu vyetu havina vyanzo vya mapato vingine zaidi ya hizi jezi. Usipoziheshimu hizi wakapatia wapi mapato? Kwenda kuwaombaomba watu. Yaani tusaidie, tusaidie. Lazima umjue huyu uliompa hii tenda anapata faida bei gani ili uje muongezee. Kama mtu anatoa bilioni 1 asema kapata hasara ya milioni 400, mwakani atatoa bilioni 1 au utampunguzia. Hii ndio sehemu ya biashara vilabu vyetu. Tunauza nani? Tulimuuza Chama tukarudisha. Nani wanauza au sema hao wanafanya biashara kuuza na kununua? Kwa vilabu vyetu sehemu yetu ya mapato ni kwenye jezi. Sasa kama wameanza kufeli hapa, pengine wapi watafaulu? Wamemuuza nani? Labda wewe nikumbushe. Watakwambia Samatta. Samatta walimuuza kwenye uongozi upi? Si yule alioita mabumbumbu. Yaani aliwatukana wanachama wao ndo akauza ule mchezaji. Mwingine nani alikuja kuuza? Kwa hiyo tuko aina hiyo, lazima tuheshimu kile tunachokipata kwa muda huu. Pesa ya Tanzania ya hizi timu Simba na Yanga zipo kwenye jezi. Nje na hapo hamna, ukalia kwa wadhamini. Kwa hiyo hapo wamefeli, wakubali wamefeli. Kingine tuseme kule Horoya sawa ni mpira, mimi kama Mtanzania naweza kaombea Simba washinde kama Mtanzania. Lakini aina yao na aina mashabiki, maneno yao hapa haionyeshi kwa Simba wanaheshimu ile timu. Kwa hiyo kinachoenda kule wao lolote likiwakuta ni sawa, ni mpira tukatai. Lakini nini wanakiheshimu kutoka ile timu? Ile Horoya ni aina ya timu kama unavyoiangalia Mamelodi. Ni timu ambayo wametengeneza ufalme kwenye nchi yao. Hana mpinzani ule, miaka 10 amechukua kombe mara 9 pale kwao. Hana mpinzani, ni timu kubwa. Simba hapa bato na Yanga tu alalamika. Akwambia wewe unasajili kuhusu mimi, wewe unanifanyia hivyo, unanikamia, ulivuka hivi. Wao na Singida walizunguka bana, wana hawajapita katikati pale. Washaongelea hilo. Wao na Singida walipita kwenye ile pazia ile, walizunguka. Singida timu ndogo. Kwa wao kuna vitu ambavyo inabidi wajiheshimu wao kabla si washabiki na si watani. Mimi mtani naangalia Akishinda sawa, akifungwa mimi nazomea. Yaani nataka Simba afungwe mimi nisungunie nisononeke.
Kwa hiyo mtani akifungwa wanamzomea.
Ila akishinda nashangilia, si Tanzania. Lakini akifunga namwachia na maumivu yake. Yaani mbebe maumivu yake. Furaha tutashirikiana. Ndio ilivyo hata jirani yako. Akiona sherehe unaenda. Lakini ukiona anapiga mke saa 8 usiku, unajua mapenzi yao labda ndio staili zao za kuishi. Mimi siwezi kuingilia. Ila saa 8 8 nitamwambia jirani, watoto bado hawajalala. Kwa hiyo wao wamheshimu yule ndugu yao, naenda kucheza nao na namuona kwa aina hii. Nafasi ya pili na wahusu au ya tatu.
Simba wanasema wanaongoza ligi.
Kutoka mwisho. Simba faje?
Wanasema wataongoza ili kundi.
Ujue ndugu mwandishi, labda nikukumbushe.
Labda kundi la njiwa.
Simba ilikuwa ni bora kipindi kile Yanga ina kapteni Kaseke. Nakukumbusha Simba kipindi Mwamnyeto ni kapteni, Simba alipepesuka. Sasa hivi kapteni wa Yanga ni nani? Dickson Job. Fuatilia mechi za Yanga. Sasa hawa Simba hawa bora yupi? Yaani huyu ni Simba. Yaani labda iangalia Simba ina miaka mingapi sasa hivi? Kama 4. Yaani wana wachezaji wale wengine wakina Mkude, wakina Boko, wakina Baleke. Yaani wenyewe hawajui wamweke nani. Yanga ni timu ambayo imejengwa kile kikundi ambacho kilikuwa kinatusumbua, zile goli 4 tulizofungwa na Simba pale kwa Mkapa. Nikumbushe kuna mchezaji gani kabaki Yanga? Yaani baada ya zile kunani kabaki. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo imejengwa kwa sasa hivi. Wajiandae miaka zaidi ya 4 kama babu bado hata. Yaani yule babu ambaye tuliomtimua Yanga kwa utovu wa nidhamu, kwa sababu tulitaka timu inacheza. Sio mtu aamue leo, kwa sababu ile sisi Yanga, nikukumbusha mwandishi, Saido kati akiwa Yanga au Saidi, bwana Saidi alikuwa anacheza katika mechi tatu, anacheza mechi moja. Kaenda Simba kapigishwa mechi tatu tu tayari pancha. Tulijua huyu umri wake lazima tumlinde katika ushauri. Kama alivyosema mwenzangu, mwanao wa kwanza ni jenerali kule Burundi. Sasa huyu mechi tatu tutaenda mechi zenyewe na wakina Dodoma Jiji na wakina Singida Chali. Ndio kule sana wakina Raja. Umeona mziki wa Raja? Yaani anapiga paka wale Vipers wakawa wanasahau. Hivi haya mashindano ni kweli hawa kafu wametupangia sisi? Yaani kila muda walalamika, mimi sikubali, nikamwambia ndo mashindano dakika 90 bado malizeni. Wakamaliza na hizo 5. Mtani simuombee afungwe 5. Sababu ligi yetu nafasi ya 5 sasa hivi. Mtani kifungwa 5 inaonekana kama ligi yetu ya mchongo. Kwa mtani angalau akapambane, lakini sasa kauli zao wanishawishi kama wanaenda kupambana. Na sikumbuki mara ya mwisho mtani kuongea kauli kali kama hizi. Ila kwa sababu ni maneno ya washabiki na labda wana hasira hawajapata hata jensi. Ujue sikukuu nzuri kwa watoto au kwa sisi watu wa nchi hii. Jamani, sare na wenyewe kujua uhakika kuvaa nguo za sikukuu ni moja ya hamasa ya sikukuu. Na ninavyohisi hawa jamaa, hata hiyo tarehe 15 wasije wakaleta sababu au container haijafika. Haya yanatokeaga kwao. Na najua ni approach ya biashara, siwezi ongelea sana. Lakini tukiachana na mtani, tunakuja katika timu iliyojipambanua.
Umekaa sana uamki.
Yaani kuna timu
Ukanye urudi.
wewe unapoingia uwanjani unaanza kujiuliza sasa, tamlaumu kipa, tamlaumu beki au nitailaumu timu nzima? Tunaweza kucheza na hao Waarabu. Na nahisi mechi yetu ingetangulia mtani kuna kitu angejifunza.
Kwako.
Unajua hata hawa Simba lengo letu tulivyoingia, tulivyotoka kule, injinia alivyoshuka uwanja wa ndege alisemaje? Asilaumiwe mtu yoyote. Mwacheni mwalimu afanye kazi. Wakaja wale Waarabu hapo wakakaza, tukaenda kwao tukaonyesha adabu. Sasa wale wadogo zake au kaka zake leo na wenyewe tunaenda kesho tunaenda kuwafundisha mpira wa wachezaji. Hii ndio East Africa. Yanga ni timu yenye muunganiko.
Wenyewe hakupita huko.
Yanga ni timu yenye wachezaji wenye maono. Yaani hatuna mtu anacheza kwa fadhila. Yaani kuna timu zina wachezaji wanacheza kwa fadhila. Ameenda sehemu fulani karudi, wewe njoo hapa. Kwa fadhila, kwa hiyo inabidi apandane kwa fadhila kwa sababu ukienda sehemu nyingine wewe huwezi ishi. Mtu mmoja wakati natoka Kondoa aliwahi kuniambia huwa mwenye nyumba amvumilii mtu, anavumilia kodi yako. Kwa hata hao niwakumbusha hao ndugu zangu. Si wafia timu je, tulipenda kwanza timu ndio tukapenda mpira.
Mmemsahau kwanza, mmemsahau Feisal au bado mna pengo lake lipo?
Feisal alikuwa anamloga Aziz Ki bwana.
Mjumbe alikumbusha Feisal alikuwa anamroga Aziz Ki. Masuala ya makombe makombe, unajua kule Zanzibar na Tanga wanatumia sana makombe. Kwa hiyo tukagundua hapa virus ni nani. Wewe toka Feisal, unaona mambo pale Yanga yakoje? Kwanza wachezaji wana nuru. Alafu Aziz Ki kila akipiga imo. Huu ndio mpira wa Kitanzania.
Yanga sio klabu ya wachawi, wachawi Simba.
Yaani ukimtafuta Feisal humuoni kwenye mpira. Ile ukimtafuta Yanga unamuona Feisal, kumbe aliwahi kucheza Yanga. Maana sehemu zingine humuoni, hajawahi kucheza mpira. Na mchezo wake ule wa masuala ya makombe makombe, labda angekuwa kwa watani angewasaidia. Sababu kidogo watani wana wachezaji wa aina hiyo. Maana ulisikia kuna baadhi ya wachezaji walisema fulani mimi nikienda uwanjani na wanagiza kule kwao. Asi tulitoa ile virus na ndio nilikuwa nakukumbusha sasa Yanga iliyopigwa 4 mchezaji wa mwisho alikuwa amekabaki ndio huyu Feisal. Yanga iliyopigwa 4 na Simba ndio mchezaji wa mwisho alibaki Feisal. Kwa hiyo na akitoka akienda kule kujifunza sio mbaya. Tushamsahau Feisal na timu kubwa siku yote haimtegemei mtu. Timu inategemea approach ya mwalimu na game husika na mbinu za mwalimu. Nabi ni mwalimu wa mbinu. Ndio maana hata baadhi ya watani walitukejeli wakasema kwa nini alivyokuja huyu ndugu Ibenge msicheze naye mechi ya marudiano, tushacheza naye mechi mbili tumeona hana mbinu. Ila kama bahati alifanikiwa kututoa, ile ni bahati. Bahati ipo. Hata unaweza ukaamka kwa daladala konda kasahau kukudai. Na wewe uende ulikuwa na 400 utamkumbusha. Yaani mimi na 400 afu konda kasahau kunidai nimkumbushe. Au kuna vitu vingine ni vigumu hata kama una ndevu kama za kwangu. Haya ni waombee ndugu zangu Simba, watani zangu. Kama watapata matokeo tutashangilia kama Watanzania. Lakini likiwakuta la kuwakuta mimi simo.
Utawazomea.
Ni kawaida, sasa nifanyaje?
Lakini na wewe mechi yako inakuja.
Ah, sasa Yanga sana shinda.
Sasa mechi yangu mimi kwanza ina aina mbili. Wale wanatujua sisi ni nani. Kwanza hatuheshimu mtu hata akiwa kwake. Na wana kumbukumbu na sisi maana tumempiga ndugu yake. Kwa hawana haja kutuuliza sisi au waje wamuulize Simba. Watawauliza ndugu zao, bwana hao jamaa kwani nyinyi vipi? Wale wafunga fungaje waambie si angalieni. Kwani baada ya kutufunga sisi wote tuliondoa benchi lote la ufundi? Sasa ndio kumuuliza nani? Yaani wale waliofungwa na Yanga, wale wa klabu Afrikani, viongozi wao wote waliondoka. Kwa hawa na wenyewe hawa wajiandae. Na sisi malengo yetu nikukumbushe, malengo yetu ni ili kombe. Sasa na mtani alivyoona sisi tuna malengo ya kombe, na yeye akaiga.
Okay. Nilikuwa sijui.
Kwani wewe mtani mwaka wote wewe mtani kwa yaani iko hivi. Hata wewe kuna muda unafikia. Unaona hiyo ulioshika hii? Miaka 5 ukiwa na malengo na utakuwa na TV yako. Lakini kuna mwingine mbona fulani kaweza na yeye anapita kwako sasa. Kwa hata mtani alikuwa na malengo haya lakini hakuwa hajiamini. Lakini mbona mtani kama namuelewa. Sababu katika watu waliosali si tukafunga Tunisia ni hawa ndugu zetu. Na nashukuru Mungu sasa hivi washaanza kuelewa mpira. Wanasikia baadhi ya watu wamesema kabisa hapa na Yanga ashinde. Simba na Yanga washabiki wao wanaziombea ushindi. Timu zao zinataka ushindi. Ila mbinu za walimu wetu na wenyewe wanaweza kutaka ushindi. Ila sasa aina ya wachezaji, mpira sio fadhila. Mimi narudia, hata hii kazi unayofanya ukifanya kwa fadhila dada, miaka 10 tutakuona tu hapo unakuja na kuondoka. Unakuja na kuondoka. Mwisho utakutaka kwa dada tutakulipia nauli. Si fadhila unataka? Lakini ukifanya kama ajira, wapo watu wanakuangalia wewe nyuma, wanataka wajifunze kutoka kwako. Yaani kama mpira kweli ni kuuza na kununua, watajifunza Yanga hao mtani. Yaani baada ya kuwakanda hao ndugu zao hao ambao sasa hivi na wenyewe wajifanya Waarabu. Hao wajifanya Waarabu. Kwa hiyo mechi ya leo mimi mtani akacheze mechi yake mwenyewe. Lakini mimi nitamuombea kishingo upande kama talaka ya Msondongoma. Nitamuombea kishingo upande. Akishinda sawa, Mtanzania mwenzangu, akifungwa yake. Ila mimi kesho wale jamaa hawanipi matumaini. Labda waambulie sare.
Monasti hao.
Kwa sababu gani nakusema hivyo? Wanacho cha kujiuliza kuhusu ndugu zao. Kwa hiyo cha kwanza wataniheshimu, sababu wanajua, wana historia nilichokifanya pale kwao. Kwa wataniheshimu. Kitendo cha wao kuniheshimu, mimi nitatafuta ushindi wa goli moja.
Moja tu inakutosha.
Kwani forward yangu hata kwenye ligi nafunga ngapi? Mimi moja mbili.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.